Inakuwa bora. Kwa sawa sawa, maana kote tunahitaji usalama. Nimesema hivi kwamba kundi hili ndio kundi ambalo ndio linakusababishia furaha. Yaani furaha yetu sisi sehemu kubwa ipo kwenye kundi hili. Tuko sawa sawa? Hivi unaona ili akiguswa mtoto wako utakuwa na furaha. Ikiguswa kazi yako utakuwa na furaha. Tuko sawa sawa? Kweli kundi la muhimu sana, kwa sababu furaha zetu, huzuni zetu, hisia zetu zipo kwenye kundi. Lakini kuna ikiwa tukifuata, nataka nikueleze, tutaona Mungu akitutembelea. Simama pale ulipo sasa, tukamsifu Mungu wetu na kumshukuru Mungu wetu, kwa sababu Bwana anakwenda kuwasambaratisha adui waliokuja kwa njia moja kwa ajili ya watoto wetu, wanakwenda kutawanyika kwa njia saba, kwa sababu Bwana anakwenda kutukinga dhidi ya majanga mbalimbali, vimbunga, majanga ya aina zote. Bwana anakwenda kutukinga, lakini Bwana anakwenda kutukinga dhidi ya kitisho cha magonjwa ya aina yote, hata magonjwa ya kutisha yoyote yatapita, familia zetu zitakuwa salama. Asante.
Haleluya. Haleluya. Basi tutakwenda kumsifu Mungu wetu asubuhi ya leo. Yu hai Jehova, yu hai milele. Mataifa tumsifu Yesu yu hai, yu hai Jehova. Mataifa tumsifu
Jina lako libarikiwe, jina lako utukuzwe Bwana, utukuzwe Yehova, utukuzwe Mfalme, utukuzwe Alfa na Omega, utukuzwe Elishadai, utukuzwe Elohimu, utukuzwe Jehova Shama, katika jina la Yesu. Hakika wewe ni Jehova Rafa, Mungu tuponyaye. Mungu, tumeona Baba kwamba utatuponya hata magonjwa Baba, tumeona Baba kwamba utatukingia hata mabomu yanayotukabili, utatukinga Bwana na majanga mbalimbali. Asante Bwana wa Bwana, lakini umesema asubuhi ya leo kama tutaisikiliza sauti yako na kuyafanya yale ambayo Bwana umetuagiza tufanye. Baba, umesema kuanzia leo utatuwezesha, utatukinga, utatuponya Baba, katika jina la Yesu. Libariki Bwana kanisa lako, wabariki watu wako katika jina la Yesu. Kama uko miongoni unahitaji msaada wa Bwana katika eneo lolote lile, unahitaji msaada wa Bwana, unahitaji msaada wa Bwana asubuhi ya leo, kimbia mahali hapa katika madhabahu ya Bwana. Unahitaji msaada wa Bwana, tufanye maombi kwa ajili yako, tufanye maombi kwa ajili yako. Hatutaacha kufanya jambo hili kila asubuhi, maana tumeitwa kufanya jambo hili. Anasema ombeaneni ninyi kwa ninyi ili mpate kuponywa, na ndivyo tunavyofanya asubuhi, kila asubuhi ya Morning Glory. Una jambo lolote ambalo linakupa uzito katika maisha yako, una jambo lolote lile ambalo linaleta fadhaa katika maisha yako, kimbia sasa katika madhabahu ya Bwana ili tufanye maombi kwa ajili yako, ili tumwite Bwana kwa ajili ya jambo lako, ili Bwana aingilie kati jambo lolote lile ambalo wewe unapitia. Siwezi kujua ni jambo gani, lakini bado Bwana anajua. Njoo sasa tuombe kwa ajili yako tunapokwenda kumalizia ibada hii ya asubuhi ya leo. Kama una jambo lolote lile, kimbia mahali hapa, ninakusubiri. Asante Mwokozi mwema, asante Yehova Shama, asante kwa asubuhi njema ya leo. Asante Mungu unayetupenda, unayetujali. Hakika Bwana umetuponya, hakika Bwana umetuhuisha, hakika Bwana umetuinua, hakika Bwana umesema na maisha yetu. Wewe ni Mungu Bwana, hujawahi kubadilika. Wewe ni Mungu Bwana, unasema uko jana, leo na hata milele. Asante Mungu usiyobadilika Bwana. Asante Bwana, maana ukisema umesema. Hakika Baba tumekusikia asubuhi ya leo kwa habari ya ahadi hizi nzuri Bwana, ambazo mtumishi wako na mjoli wako Bwana ameanza Baba kuzifafanua asubuhi ya leo. Nasi Mungu tumekuelewa kabisa ya kwamba wewe ni Mungu unayetukinga dhidi ya majanga mbalimbali, ya kwamba wewe ni Mungu unayetuponya na magonjwa, ya kwamba wewe ni Mungu unayeahidi vitu vizuri. E Bwana, asante kwa ajili ya watoto wako na kanisa lako. Asubuhi ya leo Bwana nalileta tena kanisa lako hili mikononi mwako. Tunapofika mwisho Bwana, ninawaombea watu wako Mfalme, ninaomba utanyosha mikono yako pale mahali pale ulipo napokwenda kuomba sasa maombi haya ya mwisho ya kuhitimisha ibada hii, alafu nitamleta mchungaji tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba, tazama asubuhi ya leo umati mkubwa Bwana, tukiwa tumeingia tena katika nyumba yako hii Baba, kwa ajili ya kulitukuza na kuliinua jina lako. Nami Bwana mchori wako nasimama Bwana katika mimbari hii, e Mungu, ili kuleta shukrani za mioyo yetu Baba kwa yale ambayo umetutendea, e mfalme wa ajabu. Tumeuona mkono wako Bwana, jinsi ambavyo umetuamsha kutoka katika vitanda vyetu. Mungu ukatembea nasi kuja katika nyumba yako hii Bwana, maana Mungu tunaungana na Daudi alivyosema, nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, na ndivyo tulivyofurahi Bwana asubuhi ya leo. Mioyo yetu Bwana imejisikia vizuri, tumefarijika Bwana kuanzia kipindi cha maombi yale ya asubuhi, lakini kuna kipindi Bwana cha neno lako e Bwana, mioyo yetu Bwana imejisikia vizuri. Mungu tumeimba, tumeabudu jina lako, mioyo yetu Bwana tumejisikia vizuri. Angalia Mungu, ni wakati tena ambapo tunafika mwishoni kabisa, e Mola wetu, kwa ajili ya makusanyiko haya ya ibada. Ndiposa Baba namsogeza kila mmoja Bwana mikononi mwako Mungu, nikitamka baraka Mungu, nikitamka urejesho Mungu, nikitamka amani juu ya kila mmoja wetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Uweza wako, nguvu zako na mamlaka yako Bwana zikaambatane na kila
Mmoja wetu Bwana, katika jina la Yesu, sawa sawa na neno lako Bwana, kwamba utatukinga dhidi ya majanga. Hakika Baba, kuanzia siku ya leo, e Bwana, ukatukinge dhidi ya majanga yote Bwana, ukiponya na kuokoa watoto wako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, wanaotawanyikia makazini mwao, e Mungu, ndiko kuliko vita, ndiko kuliko watesi wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo, ukatulinde e Mfalme, ukatulinde e Mfalme, wanaokwenda mazingira yoyote katika biashara zao, e Bwana, nitamka ulinzi juu ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa kuwa utafanya hivyo. Asante Bwana kwa kuwa utatusikiliza, na Baba utafanya hivyo sasa neno lako katika jina la Yesu. Baba, naweka ibada yote mikononi mwako, naweka kila kitu Baba mikononi mwako, namweka na mtumishi wako mikononi mwako, na kila kitu tunachokwenda kuifanya badala ya kutoka hapa Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. E Baba, nimeomba nikishukuru, na watu wote tuseme amen. Shangilia Bwana kwa makofi mengi, shangilia Yesu kwa makofi mengi. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shangilie tena Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Amen. Amen. Mungu akubariki. Tumefika mwishoni kabisa mwa ibada yetu. Nikutakia asubuhi njema, lakini pia hebu tumshangilie Bwana kwa ajili ya mahudhurio mazuri kwa asubuhi tena ya leo. Asante, Mungu akubariki sana. Usiache kufika, hasa kusikiliza somo ambalo linaendelea, somo la baraka. Ninaamini kwamba baada ya mwisho kabisa masomo hili tutakuwa wengi tumevuka katika maeneo mbalimbali.